Kama mlivyotambulishwa kwa nafasi yangu, mimi ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya wazazi mkoa wa Singida, pia ni mheshimiwa diwani manispaa ya Singida. Tumeongozana na katibu wetu wa chama wa wazazi na mbaraza. Mimi nadhani ndio mnaniona leo, si ndio? Mfahamiaje? Eh? Mzee wangu hapa ananifahamu, Mzee Juma hapa ananifahamu. Kushane na pia tuhakikishe basi wale ambao wanatakiwa kwenda kuboresha daftari waende kwa wakati, usisubiri muda umeisha ukasema oh, mimi sikutenda haki, lakini imeshatangazwa na nafasi mmeambiwa tarehe 25 inaanza. Kwa hiyo basi watu wote watoke, sawa jamani? Mabalozi mfanye hiyo kazi na muhakikishe watu wanakwenda kuboresha daftari na kupiga kura. Ndugu zangu, hii nafasi kubwa ni ya mbaraza. Mimi kwa siku ya leo nisiwe msemaji sana kwa sababu yuko mwenyewe mwenye nafasi yake na ndio mgeni rasmi. Mimi ni washukuruni sana tu kwa sababu jinsi mlivyotoka. Mmeona wenzetu juzi wamesema leo wanaandamana, lakini serikali imesema yeyote atakayejaribu kutoka atakutana na mkono wa. Lakini wale waliomba siku moja na Mheshimiwa Rais, tunaomba nyinyi mashahidi, tunakumbuka pale Singida waliandamana na wakapewa na ulinzi na nini na kila kitu, walifanya kila kitu, hakuna vurugu, hakuna nini. Lakini leo maandamano yao walikuwa wanataka kuvunja amani. Lakini Mheshimiwa Rais amegundua kwamba hawa watu sasa si watu sahihi, kwa sababu waliomba kuandamana kwa amani, na tena wakaamua nchi nzima wapeni na ulinzi na kila kitu. Walipewa ulinzi, waliandamana, walipita barabara hizo hizo wanasema barabara wazioni, walipita na kila kitu, walifanya maandamano kwa amani na hakukuwa. Lakini leo walitaka kuandamana kwa kusababisha tuingie kwenye machafuko. Niwaombeni sana, hawa watu ni sio watu wa amani na watu ambao ni wa roho wa madaraka. Tuwapuuze na tuone kwamba ni watu ambao wanataka kupotosha na kutupeleka kule ambapo sisi hatuhitaji kwenda huko. Sisi tunahitaji demokrasia na tunahitaji kiongozi ambaye anaweza akatuongoza na ambaye anaweza akasikia akawa msikivu. Sasa sisi tusije tukabebwa tu mkumbo mkumbo. Kweli mimi naomba tu wanaweza tukubaliane, wanachama Chama cha Mapinduzi na serikali iliyopo madarakani ni sikivu. Kila mnalosema serikali inawaambia subirini, na baada ya kusubiri mnaona matunda na mnaona maendeleo na mnaona sasa hivi hata kuchangia sasa hivi madawati. Kuna mtu anachangia madawati sasa hivi jamani? Shule si mmeona zimejengwa, vituo vya afya si vinajengwa. Sasa tunataka nini tena? Hivi atakuja mtu alete miujiza gani? Hebu nikuze, analeta miujiza gani? Hebu jiulize, sisi tunachotaka barabara tunatengenezewa, lakini ingawa hatuwezi tukatengeneza kwa 100% kwa mara moja, lakini kadri serikali inapopata hela inaleta kidogo kidogo, na hichi kitumbua tunagawana kidogo kidogo. Leo unaweza kuamini ukifika Dodoma ndani ya masaa 3 wewe uko Dar es Salaam. Tena unapiga simu sasa, mama niko njiani, naomba uniandalie ugali. Usiona ile raha ilivyopo jamani? Ndani ya masaa 3 uko Dar es Salaam. Ukifika Dodoma unasema hapa nahesabu masaa yangu 3 niko Dar es Salaam, na tena unapiga sema nakula ugali kuku. Mzee anakuja. Sasa unaona mambo sasa mnataka nini tena? Raha ipi mnataka? Sasa ile treni ya umeme ya SGR inasogea. Inakuja paka Manyoni, Mwanza, Dodoma. Kote. Kwa hiyo maisha yetu yatabadilika kadri siku tunapokwenda. Tusikubali kubebwa mkumbo na watu ambao unaona wana roho wa madaraka. Na sisi tuna ukomo wa wenye viti. Sasa mwenyekiti anadumu toka chama umekisikia Chadema, mwenyekiti ni huyo, habadilishwagi. Umeshaona chama sasa demokrasia iko wapi? Na ndio wanasema chama cha demokrasia na maendeleo. Chama cha namna demokrasia inakuwa hivyo jamani. Kwa hiyo lazima tuachiane. Sisi tuna demokrasia na haki na ukweli. Ikifika mtu muda wake sema mimi umetosha, hata kama tutamhitaji kwamba bwana sisi katiba yetu inasema sasa hivi ukomo, atakuja na mtu mwingine ashika. Kwa hiyo ndio demokrasia na ndio haki ya kuchagua na kuchagua. Kwa hiyo ndugu zangu, haya niliona niyaseme ili angalau basi na nyinyi muone kwamba serikali yetu ni sikivu.